Watukufu wa Islam, pia wakati mbegu za mwanamume zinakuja, zinasafiri, zinatoka upande wa mwanamume zinakwenda upande wa mwanamke, ili zikaingie katika lile yai. Zile mbegu za mwanamume chromosome zinakuwa zimebebwa, zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Wanakuwa ni wanaume na wanawake, lakini pale inatakiwa mbegu moja tu iingie ndani ya lile yai. Sasa hapa napo panabadilika, yai linakuwa mfano wa Firdaus, pepo ya Firdaus lile yai. Na wale X na Y, wanaume na wanawake, ndiyo waumini, wapo kwenye dunia wanatenda mambo yao ya khairati. Ile mbegu itakayojitahidi ikaweza kulifikia lile yai la kike, ikaingia ndani ya lile yai, yule ndiyo muumini aliyefaulu. Faliyatana fasil mutanafisuna, wameshindana wale kukimbia. Na Mwenyezi Mungu anasema mwenye kujitahidi katika njia yetu, awe mwanamume au mwanamke, tutamlipa. Uislamu haukubagua ikambagua mwanamke. Yeyote atakayejitahidi katika njia yetu, katika dini yetu, awe mwanamume au mwanamke, tutamlipa. Ile mbegu iliyokuwa ya kwanza kuingia ikiwa ni X, ndio imekwisha ingia katika Firdaus, ndio mwanamke. Ikiwa ni Y, ni mwanamume ameingia katika lile yai, inakuwa tayari amekwisha ingia katika Firdaus. Mlango unafungwa. Lile yai ikishaingia mbegu moja tu, yai linatoa kemikali zinaziambia mbegu zinazokuja kwamba nyinyi mnaokuja nyinyi musiingie, mmoja kati yenu amekwisha ingia, amekwisha shinda. Sasa na pale pia kuna mambo mengine yanabadilika. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali zinazikataza mbegu zinazokuja kwamba nyinyi msiingie, linatoa kemikali. Mbegu zote zitakwenda mpaka karibu na yai ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, zitaanza kulizunguka yai kulia kwenda kushoto. Yai ndio linakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka, na pale ilipoingilia mbegu moja inakuwa ndiyo pembe ya Alhajari al-Aswad. Wale X na Y, wanaume na wanawake, milioni 500 mpaka milioni 600 wanakuwa ndio mahujaji, na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Aliyesafirisha mbegu ni nani? Ni mwanamume. Na katika ibada ya hija anayeshughulika mambo ya ulinzi, kusafirisha mahujaji, kuisimamia ibada ya hija na mambo yote, anakuwa ni nani? Ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Profesa Keith Moore, nimesema huyu ni daktari bingwa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha science cha Toronto nchini Canada. Alipokuwa anaangalia ile kaseti ya ibada ya hija, mahujaji wako haram, wapo kwenye ibada ya hija, akaja akawaambia kwamba ule msikiti mtakatifu wa Maka, Almasjidul Harami, na vile viwanja vyote pale na vile vituo vyote wanavyopitia mahujaji katika ibada ya hija, Ndiyo utungaji wa mimba ndani ya tumbo la mwanamke. Na tokea siku ya kwanza ya kutunga ujauzito mpaka mtoto anazaliwa, na yeye pia hana tofauti yoyote na mahujaji kule Maka. Vile vituo vyote wanavyopitia mahujaji kule Maka, yeye amekwisha vipitia ndani ya tumbo la mama yake. Yale matendo yote wanayoyatenda mahujaji kule Maka kwenye ibada ya hija, na yeye anatenda ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo akawaambia kwamba ile Almasjidul Harami Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ya nje, ambayo ndiyo pale kwenye nyumba yake tukufu Almasjidul Harami, alafu akaja akaiweka tena ndani ya tumbo la mwanamke. Kwa hiyo kila mwanamke ndani ya tumbo lake ile Almasjidul Harami imechukuliwa imewekwa mule ndani. Profesa Keith Moore aliwaambia kwamba mbegu za uzazi za mwanamume zinakuwa ni X na Y, ni wanaume na wanawake. Wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Zile mbegu anayezisafirisha ni mwanamume, na zile mbegu ziko mbea mbili, dume na jike. Zile mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, zile za kiume na za kike. Akasema wale ni mahujaji na ile, wote wanakuwa ni wa rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Wakati huo yai limetolewa kutoka katika ovar, limeletwa katika fallopian tube. Zile mbegu zinapokimbia, ile mbegu iliyokuwa ya kwanza ikaingia ndani ya lile yai, imetumika neno dafiki, ikalitoboa, ikaingia ile mbegu ndani ya lile yai. Yai linatoa kemikali kuzizuia mbegu zinazokuja kwamba msiingie, mwenzenu tayari amekwisha ingia. Mwanadamu hajaweza kutengeneza mashine ikafikia mashine yake mwili wa mwanadamu jinsi unapofanya kazi. Mambo haya yote yanafanyika, hakuna mahali unapobonyeza wewe, ili ndiyo uko ndani mambo yaende hivyo. Kila kiungo kilivyopangiwa na Mola wake kitende kazi, kimetii amri na kufuata amri ya Mola. Na hayo yote yanafanyika, wakati mwingine wewe umelala, huna habari. Yai latoa kemikali, msiingie, mwenzenu amekwisha ingia. Mbegu zote zitakwenda mpaka karibu na yai ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia. Pale ilipoingilia mbegu moja ndiyo pembe ya Al-Hajar al-Aswad. Mahujaji pale ndipo wanapoanza hesabu ya mzunguko kuizunguka ile Al-Kaaba. Zote zitatufu, wanaume na wanawake, zinatufu mara moja tu, alafu zinaanguka. Lile yai linakuwa liko tepe tepe sana, laini. Kuna ukuta pale unakuja kulizunguka lile yai. Kisayansi, kidaktari, kibiolojia wanauita zona pellucida. Ule ukuta nao unaanzia kulia kulizunguka lile yai, na wale X na Y wanasafiri kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto. Na lile yai lilivyotolewa ndani ya ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, lilizungushwa kulia kwenda kushoto. Ukuta huu unakuja kulizunguka yai kulia kwenda kushoto. Yai pale litakaa kwa muda wa siku 7. Nambari 7 ndiyo nambari inayotumika kwa mahujaji kuizunguka Al-Kaaba. Nambari 7 ndiyo nambari inayotumika kwa mahujaji kuvizunguka vilima viwili, Safa na Marwa. Suratul Fatiha ina aya 7. Mbingu zipo 7. Wiki ina siku 7. Hii nambari 7 ina nini? Insha Allah Taala tutakuja kueleza siku nyinginewe muujiza wa nambari 7 katika Uislamu. Yai pale litatoa mizizi, litaota mizizi. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, ile mizizi inaitwa chorionic villi, inatoa mizizi pale. Yai litahamishwa, litang'olewa. Sasa pale ni kwenye kitaru, mbegu ilikuja kupandikizwa, imekwisha mea ile mbegu, imetoa mizizi. Nisaukum harthul lakum, Qur'ani sura ya 2 aya 225. Wanawake wenu ni mashamba yenu, lakini shamba lenyewe Qur'ani imelitaja kwa jina la harth. Harth ni shamba ambalo mbegu kwanza inapandwa sehemu nyingine, ikimea ndio inakuja inahamishwa, inapelekwa katika hilo shamba la harth. Kama kilivyo kilimo cha mpunga, mkulima kwanza anaumwaga ule mpunga katika kitaru, ukishamea ukatoa mizizi ndio anaung'oa, anauhamisha, anakwenda kuupanda kwenye hilo shamba, hilo konde hilo. Harthi ni konde, ni shamba ambalo linalokuwa na hali ya umaji umaji. Harthi ni shamba ambalo ukipanda mbegu unapata mazao. Hapa mahali palipokusudiwa ni pale mahali ambapo ikipandwa mbegu anapatikana mtoto na si penginepo. Ikifika siku ya 7 inang'olewa ile mbegu, inaondoshwa pale, inang'olewa, inatolewa, inaingizwa katika fallopian tube. Tayari imekwisha toa mizizi, chorionic villi, inazungushwa katika fallopian tube. Ndani ya ile fallopian tube, ndani yake kuna vinywelea kama miguu mingi ya jongoo. Wanasayansi, madaktari kibiolojia wanaita cilium. Zitacheza zile, zikicheza mule ndani ndio ile inang'olewa pale, inaondolewa, inazungushwa kulia kwenda kushoto. Profesa Keith Moore anasema pale kwenye fallopian tube inapopitishwa baada ya wale X na Y kuizunguka ile mbegu, lile yai, maana yake pale kwamba walitufu, ile ndio Alkaaba. Anasema hapa sasa ndiyo Safa na Marwa. Likimalizika katika mzunguko ule, yai linapelekwa wapi? Qur'ani imeeleza lapelekwa fi qararin makin, katika uterus, katika fuko la uzazi ndio inakwenda kupandikizwa. Fi qararin makin inakuwa ni nje ya kule lilikotoka lile yai. Kule fi qararin makin, katika uterus ni mbali. Mahujaji wakimaliza ile Safa na Marwa wanakwenda wapi? Wanakwenda Mina. Mina inakuwa ni nje ya kule kwenye Alkaaba walikotokea, inakuwa ni nje ya kule katika Safa na Marwa. Mina inakuwa maili ngapi? 9 tokea kule walikotoka, ni mbali, ni nje ya kule. Na lile yai hali kadhalika ni hivyo hivyo, lapelekwa fi qarari makin, linapelekwa kwenye uterus, katika fuko la uzazi. Profesa Keith Moore anasema fi qarari makini ndiyo Mina, ndiyo linakwenda kupandikizwa pale. Likifika kule, ile mizizi Inakuwa kama vile mfano wa mikia ya pweza, ikifika kule katika uterus, katika fuko la uzazi, ile chorionic villi, ile mizizi ikifika kule yenyewe inachanua hivi, inakwenda kujipandikiza kwenye ukuta wa fuko la uzazi, uterus. Vitu hivi vyote ninavyovisema havionekani kwa macho. Hiyo nutfa hiyo, lile yai lile, hata ukipasuliwa ule mfuko alafu tukwambie tuonyeshe, uwezi ukaonyesha kutokana na udogo wake. Zile mbegu zinazobebwa ndani ya maji ya uzazi za mwanamume, zile chromosome, ukiyachukua yale manii ukayaweka mkononi mwako, zile chromosome wale unawaona, wale X na Y unawaona kutokana na udogo wao. Ni vitu ambavyo havionekani kwa macho, mpaka kwa darubini maalum yenye nguvu kubwa ndio vitu hivi utaviona. Hiyo nutfa hiyo, ukaambiwa pasua tumbo la mwanamke tuonyeshe hiyo nutfa, huwezi ukaonyesha. Haya yote yalisemwa karne ya 7, katika kipindi ambacho hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa. Ikiwa hoja kwamba eti Qur'ani ameiandika mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaifundisha, alijuaje habari hizi zote? Na haya yote wanasayansi wamekuja kuyajua katika karne hizi za karibuni kwa msaada wa chombo kama vile darubini. Katika mkutano wa kimataifa uliofanyika nchini Saudi Arabia, Profesa Keith Moore alialikwa. Huyu Keith Moore huyu sio Muislamu, hajaslimu bado. Haya yote anayoyaeleza huyu bado hajaslimu. Alipopata nafasi ya kusimama na kusema, yeye ndio fani yake embryology and anatomy, akawaambia ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na haya yote sisi tumekuja kuyajua katika karne hizi za karibuni. Akatumia ile falsafa aliyoitumia Nabii Ibrahima, akasema inawezekana pengine Muhammadi alitengeneza darubini kwa siri, alafu akafanyia uchunguzi vitu vyote hivi vilivyosheheni ndani ya ulimwengu huu, alafu alipojua ndo akaandika ile Qur'ani yake. Alipomaliza akaibomoa ile darubini, akakaa kimya. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipouona mwezi akasema yule ndio Mola wangu. Mwezi ulipoondoka akawaambia mimi sipendi Mola mwenye kuwepo alafu akaondoka. Siku ya pili yake zilipotoka nyota akasema yule ndio Mola wangu. Zilipoondoka nyota akasema mimi sipendi Mola wa kuwepo na kuondoka. Lilipokuja kuchomoza jua akasema yule ndio Mola wangu mkubwa. Profesa Keith Moore naye alitumia falsafa hii. Pale kuna maprofesa, alikuwepo Profesa Tajaten Taksen wa Thailand. Huyu ni daktari bingwa na yeye wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha madaktari cha Thailand kinaitwa Chiang Mai University College of Medicine. Huyu amesilimu, na huyu amesilimu kwa Qur'ani sura ya 4 An-Nisa aya 46. Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba inna Allaha kana azizan hakima. Hakika wale waliokanusha aya zetu, Karibuni tu tutawaingiza katika moto wa Jahannam, na kila watakapokuwa ndani ya moto wa Jahannam, ngozi zao zitakapokuwa nadhijat, zimewiva, badalnahum juludan ghairaha, tutakuwa tunawabadilishia na kuwapa ngozi nyingine. Profesa Taja Tentaksin ndiyo daktari wa kwanza duniani na ndiye profesa wa kwanza duniani kuweza kujua maumivu ndani ya mwili wa mwanadamu yanakaa wapi, yanatoka wapi. Katika tafiti alizokuja kuzifanya, akaja akagundua kwamba maumivu yanakaa kwenye ngozi, sio kwenye nyama. Mwaka 1983 ndo anakuja kujua. Wamekuja kujua jambo hilo mwaka 1983 ndo wanakuja kujua, madaktari duniani wanakuja kujua maumivu katika mwili wa mwanadamu yanatoka katika ngozi, yanakaa katika ngozi, kwa sababu kwenye ngozi ndiyo kwenye zile neva za maumivu. Iko kama chandarua imeunganishwa na ngozi, sio nyama, na zimemzunguka mwanadamu kutokea utosini mpaka nyayoni. Na ndiyo maana ukichomwa sindano, wakati ile sindano inapopita kwenye ngozi ndio unasikia maumivu, lakini ikivuka pale, ikiingia kule kwenye nyama, hausikii maumivu. Tabaka linalosababisha wewe uone maumivu limekwisha pitwa na ile sindano. Kama mtu ataungua moto akifikia kile kiwango cha nadhijati, kwamba ngozi yote imeharibika, maana yake zinakuwa neva za maumivu zote zimekwisha ndani ya mwili wake. Na kama huyu mtu atakuwa hai, yupo ndani ya moto, atakwambia nipeni chai ninywe. Kinachomfanya yeye aone maumivu hakipo tena mwilini. Wamekuja kujua mwaka 1983 alipo akazunguka kwenye vyuo vikuu mbalimbali duniani, analieleza hilo. Alipofika katika chuo kikuu cha Riyadh nchini Saudi Arabia, wakamwambia utafiti wako huu sisi tunajua Waislamu habari hii tokea karne ya 7, kitabu chetu kimetuambia ya kwamba maumivu yako kwenye ngozi, tunajua habari hiyo tokea karne ya 7. Akashtuka. Wakamwonyesha, walimletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, wakamsomea matini yake na akasoma tafsiri yake. Kullama nadhijat juluduhum, zitakapokuwa kila zile ngozi zao watu wa motoni zimekwisha, zimeharibika, ziko chaka chaka. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu badalnahum, atakuwa anabadilisha juludan, ngozi, ghairaha, anawapa ngozi nyingine, ili iwe nini? Liyadhuqul adhaba, ili wapate kuendelea kupata ile adhabu, maana itakuwa zile neva za maumivu zimekwisha. Katika tafsiri ya Ibn Abbasi aya hii anasema baina ya kubadilishwa baina ya ngozi iliyokwisha na kuletwa ngozi mpya, hautopatikana wasaa pale hata wa kupepesa jicho, kati ya kwisha na kuanza ngozi nyingine. Profesa Taja Tentaksin akaslimu katika ardhi iliyoteremkia Qur'ani, ardhi aliyozaliwa Mtume. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akasema namshukuru Mwenyezi Mungu, fani yangu ya udaktari imenipelekea mimi kuijua Qur'ani, kumjua Mtume na kumjua Uislamu. Tazama mihadhara yake Ulaya na Amerika, akifanya mara moja watu 200 300 wanaiona haki, na amekwisha staafu sasa hivi. Yeye anamtangaza Mtume tu, anaitangaza Qur'ani tu, anautangaza Uislamu tu. Uislamu ndivyo ulivyo, Qur'ani ndivyo ilivyo. Katika surati Al-Alaq, sura ya 96, Mwenyezi Mungu anasema nasiatin, utosi, kadhibatin, wenye kusema uongo, khatia, wenye kufanya makosa. Utosi, wenye kusema uongo, wenye kufanya makosa. Wanasayansi wakaicheka Qurani ya kwamba imekosea kwenye fasihi ya lugha. Qurani ilitakiwa iseme mwanadamu ni mwenye kusema uongo, ni mwenye kufanya makosa. Qurani hapa imekuja kusema nasiatin, utosi, kadhibatin, wenye kufanya makosa, wenye kusema uongo, khatia, wenye kufanya makosa. Alisimama huyu Profesa Taja Tentaksen wa Thailand akawaambia kuna kitabu kinaitwa Essentials of Anatomy and Physiological. Huwezi kuwa daktari bila kusoma kitabu hiki, lazima wakusomeshe kitabu hiki. Hawawezi wakakupa mwili wa mwanadamu uuchome sindano. Kuna mishipa mingine haitakiwi kuguswa. Kitabu hiki kimeeleza mambo mengi. Kitabu hiki kimeeleza kwamba kuanzia sehemu hii ya bapa la uso kurudi nyuma mpaka kwenye utosi, sehemu hii ndiyo inayohusika na usemaji wa uongo, kupanga maovu, fitna, chuki, husda. Ndiyo sehemu hii kuanzia kwenye bapa la uso mpaka pale kwenye utosi. Hapa ndipo panapohusika na habari hiyo. Wakaja wakagundua technology inaitwa prefrontal area, front the head. Front the head ndio nasia, utosi. Sasa hivi wakikukamata, wakitaka kukuhoji, wanakwambia usijibu maswali tunaokuuliza. Kuna kitu wanakuweka hapo juu ya utosi wako, wanakukalisha kwenye kiti kama hivi, kinywa kinafungwa, hakuna kujibu. Kuna chumba cha pili huko, kuna skrini kubwa, ule ubongo wako wote wanauona. Ubongo wa mwanadamu unakuwa na vyumba maalum. Kwa hiyo hiki ndio chumba kinachohusika na kusema uongo. Wanapokuuliza maswali, vile unavyokaa unafikiria kwamba hawa wangaliniruhusu mimi kujibu, ningaliwajibu hivi, basi ule mshale utakwenda utawaonyesha, nyinyi, huyu hapa sasa hivi anavyofikiria, mungalimpa ruksa ya kujibu, majibu angaliyatoa hapa kwenye utosi. Sasa hapa ndio sehemu ya kusema uongo. Kwa hiyo wanajua ya kwamba majibu yote utakayoyatoa wewe ni ya uongo, wewe ni muongo. Kumbe Qurani iliposema nasiatin kadhibatin khatia, ilikuwa imekusudia hiyo teknolojia yao ya prefrontal area, front the head. Hii ndio Qurani, hiki ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaishiria hapa. Hatujaeleza pale bado kung'olewa sasa kwa ujauzito ukaenda kupandikizwa kule katika uterus, hatujafika kule. Na kule katika uterus kule kunakokwenda kupandikizwa kile kiini kile kikifika kule ndio kinaitwa alaka, na kikifika kule kule ndio wanakopatikana mapacha wanaofanana, wanapatikana pale. Mimi nawashukuru hawa watu wa vyombo vya habari, Riyadh Online TV na Adil Online TV na Assalam TV.